Ni nini? Talaka. Mwambie tu mimi nishakuacha, kuanzia leo wewe si mke wangu tena. Short and clear. Lakini kuanzia leo sikununuli tena kitu, usiniulize tamata, usiniulize sukari, usiniulize chai. Yani wewe maelezo marefu. Mwatupa kazi jamanini. Umeamua kwamba wewe humtaki tena, zungumza neno clear, muelezee wazi, bwana, kuanzia leo wewe si mke wangu au mimi si mume wako tena, nishakuacha. Short and clear. Akija kwa shekhe hakuna kuuliza amekwambia lini? Aliniambia mwanzo wa Ramadhani. Hisabu, walikuwa kwenye tahara, walikuwa kwenye hedhi, nilikuwa kwenye tahara. Tahara yenyewe amekuingilia, walikuwa bado hajaniingilia, hisabu hiyo tahara. Lakini wamwambia mwanamke maneno hayafahamiki, tukitaka kukupata wewe shida, mwamzimia simu, hakuna mawasiliano. Mungu alinena imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, si maana kwamba msipigane makonde, msitesane katika kuwatana, pelekana mbio, siati si, ya nini? Umeona hayawi, mpe nafasi mwingine, na wewe katafute mwingine. Yo siku hizi alhamdulillah wanawake kama tai, utafuta uyusi wa tai tai wale kizungu wankula hiyo tai ha vulture, ha si eagle, vulture. Wale vulture ndio wanawake, uzengea uyusi, uzengea mume uko wapi? Maana tele hawa wajane ndo kibao. Akifanya machezo mwambie, eh bwana, utakwenda kwenye mkao wendani wako tele huko. Lakini usimtese, usimtese. Na wengine sisi wanaume huamua haswa kutaka kuamua kumtesa mwanamke, sikuwate na mimi, yeye akaenda kaoa mwingine. Makosa bwana. Ahibba linnasi, usitukue advantage kwamba wewe umeruhusiwa kwenda kuoa mwingine, yeye ukamwata miskini, utateseka, utasota kweli hapo. Na mimi sikuate, mimi najua kuoa tu, sijui kuata. Wewe huyapambana na sharia, sharia ya Kiislamu. Lao mimi ni kadhi, ukaja ukasema maneno hayo na kupa cheti cha talaka on the spot, wataka utaki nipige kisu. Lakini sharia, ikiwa hakuna sababu za msingi za wewe kumbakisha mke kama mke, nitakutolesha tu talaka kinguvu, utake usitake, by force yaitwa, utaitoa talaka. Sharia imetunga pande zote mbili. Lakini utakuta mtu ameoa wake watatu, mmoja amemweka kama spare, ngoja tairi ikipasuka ndo ende akasuliane na yeye. Haifai. Wewe alala na wengine, yeye alale na nani? Au mumekosana miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, mwaka hamjasuluhisha, wewe enda kulala kwa wengine, usimwate, ataingia adabu. Adabu haitakiwi namna hiyo. Enough it's enough. Baridi hichi ukioni, wewe usiku utamshika mwendo, yeye atamshika nani? Shati ukubali bwana. Haram, wamtesa. Makosa. Kuna wanaume wengine jamani, tuwatesa wanawake bwana, haifai. Umeona yeye na pengine amekupa na sign. Tahadhari, mwanamke akikwambia sikutaki, asikuoneshe kuwa sikutaki. Mwanamke sehemu moja tu akikwambia sikutaki, usijali ikiwa umeoa mke wa pili, ile ni hasira za wivu. Lakini no, matatizo mengine sio ya kuoa. Mwanamke akwambie mimi sikupendi, he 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 he, tahadhari asikuoneshe kuwa yeye manake amelisema aweza kulifanya. Afadhali fahamu neno, fahamu neno. Akikwambia sikupendi, fahamu maana sikupendi, asije akakuonesha sikupendi, maana yani yamfika hayo. Ukiwa hukufahamu siku ile yale maneno, sasa fahamu matendo. Nasallallahu salama wal afia. Ndio na mwanamke amekuteremshia kioo aswa kwenye gari, hae na mwanamume mwingine mke wako nilipokuambia hukufahamu maneno, sasa nakuonesha kwa nini. Nasallallahu salama wa. Kuna wanawake majagina bwana, hawaogopi, hawaoni kujivundia heshima yeye kabla kumvundia, kumkosea Mola wake kabla kumkosea mume wake. Unajua hapa kuna matatizo. Utamsikia mtu mke usema mume wangu huniendea mimi kinyume. Amejiendea yeye kinyume kabla kukuendea wewe, kwa sababu yeye muendea kinyume nani? Allah. Allah. Ingawa Wake kwao mume kwenda kinyume nkuoa mke wa pili. Ukioa wewe umeendea kinyume. Lakini kama nkwenda na mwanamke, kabla kukuendea wewe kama mkewe, amejiendea yeye mwenyewe kinyume, kwa sababu amemkosea nani? Allah. Na wewe mke wako kabla kukuendea wewe kinyume, mwanzo amejiendea yeye kinyume, kwamba amemwendea nani kinyume? Allah. Kwa hiyo khiari, the choice it's yours. Ukiwa waona kwamba nitamkosa mtoto, stahamili. Ukiona potelea mbali, madhila alionionyesha, idhilali alionionyesha, siwezi tena kukaa na yeye, inua mikono, faala dunia salam. Sawa? Bismillah.
Salamu alaikum.
Assalamu warahmatullah.